Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, leo kutoka Umoja wa Mataifa ni siku ya kukuletea mada kwa kina, na leo basi tunakwenda mkoani Mwanza nchini Tanzania kuangalia shirika moja ambalo linahangaika kuhakikisha kwamba linanusuru watoto wa kike dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na leo basi mashinani tunabisha hodi huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuangazia jinsi wakulima wanavyozungumzia mabadiliko ya tabia nchi. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Desemba 21 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika kuletea habari hizi za leo. Na leo basi ni siku ya mada kwa kina, tunakwenda huko nchini Tanzania kuangazia jinsi shirika moja lisilo la kiserikali Amani Home Girls linavyojitahidi kuhakikisha kwamba linanusuru watoto wa kike dhidi ya ukatili wa kingono. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi ikiletwa kwako naye Jason Nyakundi. Karibu.
Habari kwa ufupi. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema mchango wa zaidi ya dola milioni 5 kutoka Muungano wa Ulaya EU umeliwezesha kuimarisha operesheni zake za dharura nchini Burkina Faso, ambako watu milioni 2 walikuwa wanahaha kujipatia chakula kutokana na madhara ya ghasia, mabadiliko ya tabia nchi na hali ngumu ya kiuchumi na kijamii iliyosababishwa na ugonjwa wa corona au COVID-19. Mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Burkina Faso, Antoine Renard, amesema ukosefu wa uhakika wa chakula ulifikia viwango vya juu nchini humo, na tunashukuru wadau kama EU kwa ukarimu uliowezesha kusaidia wananchi wa Burkina Faso. Tumeweza kusaidia watu licha hali mbaya ya usalama, lakini njaa bado ni tatizo na ni lazima tuendeleze msaada huu muhimu. Zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekimbia makazi yao kutokana na ghasia wamesalia wakimbizi wa ndani na wanaishi katika mazingira magumu. Wengi wao ni wakulima na wafugaji ambao walilazimika kutelekeza mashamba yao, nyumba, mali na hata mbinu za kujipatia kipato. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesaidia wakimbizi 3,000 wa Mali kurejea kambini Gudobo nchini Burkina Faso, ikiwa ni miezi 9 tangu ukosefu wa usalama walazimisha kukimbia eneo hilo. UNHCR imewarejesha wakimbizi hao kutoka mji wa Dori kwa kutumia mabasi na malori, ilhali wakimbizi wengine walirejea wenyewe kwa gharama zao kwa kukodisha teksi na hata pikipiki. Kambi ya Gudobo ilikuwa inahifadhi wakimbizi 9,000 hadi mwezi Machi mwaka huu, wakati msururu wa mashambulizi kutoka makundi yenye msimamo mkali ulisababisha wakimbie. Wengine waliamua kurejea nyumbani Mali licha ya ghasia zinazoendelea. Na ripoti mpya ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP inasema kuwa visababisha vya ubabuaji wa matumbawe vilivyokuwepo kuanzia mwaka 2014 vinaweza kuwa jambo la kawaida katika mwongo ujao. UNEP inasema katika ripoti yake kuwa matumizi ya mafuta kisukuku ni mojawapo ya sababu ya ongezeko la joto duniani linalochochea ongezeko la joto baharini na hivyo matumbawe kubabuka kwa kasi kubwa na kutishia uhai wa viumbe vya bahari na mbinu za binadamu kujipatia kipato. Afisa wa UNEP Leticia Cavallo amesema iwapo hakuna hatua inachukuliwa, matumbawe yatatoweka siku chache zijazo. Binadamu wanapaswa kuchukua hatua kwa kuzingatia ushahidi uliopo na wawe wabunifu kubadili mwelekeo wa sasa wa bioanuwai. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Jason Nyakundi kwa habari hizo kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia jinsi gani wakulima wanazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na habari za UN siku ya leo, na leo ni Jumatatu, tunakuletea mada kwa kina. Na mada yetu kwa kina leo tunakwenda huko mkoani Mwanza nchini Tanzania Kwenye shirika la lisilo la kiserikali la Amani Home Girls. Shirika hili linatekeleza harakati za Umoja wa Mataifa kupitia malengo ya maendeleo endelevu kusaidia kunusuru watoto wa kike dhidi ya ukatili wa kingono au ukatili wa kijinsia. Na tunaungana basi na afisa kutoka shirika hilo, Saisara Masalu. Yeye anaanza kwa kutuelezea yale ambayo wanafanya katika shirika hilo.
Ukiangalia mara nyingi tumeweza kuona kabisa watoto wengi au wasichana wengi ambao wako shule kuanzia form 1 mpaka form 4 huwa wanakatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali. Hasa kikubwa huwa ni umbali wa kutoka shule kwenda nyumbani, lakini pia kitu kingine ni kipato duni cha familia ambacho kinamfanya msichana huyu aweze kujiona kabisa kwamba hawezi kufanikisha ndoto zake. Kwa hiyo hapo katikati kunakuwa kuna riski nyingi ambazo inaweza akajikuta anakutana na watu wa bodaboda au watu wa saluni na watu wengine wenye fedha zao kwa kumrubuni, na yule msichana kujiona kwamba ana uwezo wa kuwa na hawa watu kwa muda au kwa kumboreshea maisha yake kwa hicho kipindi, lakini kumbe ni watu ambao sio wazuri. Kwa hiyo unajikuta huyu msichana amekatisha ndoto zake kwa kupata ujauzito pamoja na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo nini kama Amani Girls ambacho huwa tunafanya? Huwa tunakusanya hawa wasichana makundi tukishirikiana na wenye viti wa mitaa ambao tukiamini kwamba ndio wababa wa familia zile au walezi wa zile kaya. Kwa hiyo huwa tunawapata mabinti ambao wanakuwa wako katika ile hatua ambayo labda mtu ametoka amepata ujauzito au mwingine ame drop shule kwa sababu ameweza kujikuta kwamba ana matatizo mengi ambayo yanamfanya asiweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo tunawakusanya kwenye vikundi visiopungua watu 15, 10 mpaka 15, wanaeleza malengo yao, na baada ya kueleza malengo yao huwa tunaangalia sisi kama shirika ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo kama sasa hivi tuna wasichana takribani 111 ambao tumeweza kuwawezesha katika kufikia ndoto zao kwa kupata vile vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji. Kwa mfano, tuna wasichana ambao wameweza kusema kwamba wao walihitaji waweze kuwa watu wabunifu ambao wa mitindo mbalimbali, lakini tumeweza kuwawezesha katika kipindi masuala ya cherehani. Lakini pia tumeweza kuwapa wasichana wengine ambao nao walisema kwamba wanahitaji kuwa masalunisti, nataka kufanya kuwa anajibrand yeye mwenyewe, lakini anatengeneza makeup hivyo. Kwa hiyo na wao tumekuwa na wasichana ambao wanasema kwamba wao wana uwezo wa kufanya ubunifu katika kipindi hiki cha masuala mazima ya agriculture. Kwa hiyo tumeweza kuwapa mbegu, lakini na sasa hivi wanaendelea vizuri. Lakini wapo wasichana ambao wamesema wanaweza kufuga, nao tumeweza kuwapatia mifugo ya aina mbalimbali kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo sisi kama Amani Girls tunajivunia kwa hawa wasichana kwa sababu ni watu ambao walitambua makosa yao, inawezekana ni kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini kama Amani tulipopata huu mradi tumeweza kuwasaidia kama ambavyo nimeongea awali, na sasa hivi wako kila mmoja sehemu yake na akiweza kujitahidi kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo wito wangu kwa wasichana wengine kwamba tukiangalia sasa hivi dunia inaenda kwa haraka. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi kwenda kwa haraka kama jinsi ambavyo dunia inaenda. Tusirubunike, tusihitaji tamaa hizi ndogo ndogo ambazo zinatufanya tusiweze kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wasichana wadogo ambao kesho kesho kutwa wanakuwa wakina mama wakubwa ambao wana uwezo wa kuongoza nchi yetu kama ambavyo tunamuona Mama Samia Suluhu, kina Ummy Mwalimu. Kwa hiyo tunahitaji wasichana wa hivyo. Kwa hiyo tunaomba wasichana msirubunike kwa chochote kile. Wanaume watawatumia kwa muda mfupi, baadaye watakuacha unaendelea na maisha, lakini utakuwa umeshapoteza ndoto zako.
Na je, ni kwa vipi basi shughuli za Amani Girls zinaepusha ukatili wa kijinsia?
Kutokana na hiki ambacho tunakifanikisha, hao wasichana wanakuwa wanapinga ukatili. Kwa sababu gani? Kwamba yeye ameona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo viliendelea katika maisha yake ambavyo ni kupinga ukatili. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataendeleza, atakuwa anatoa taarifa, atakuwa na yeye ndio yuko mstari wa mbele kwa masuala mazima ya kupinga ukatili. Lakini pia huyu msichana tunategemea awe mama, hawezi akakubali katika familia yake kuwepo na ukandamizwaji wa watoto wa kike na huku yeye mwenyewe ametokea kule kule. Kwa hiyo tuna imani kabisa hao mabinti ambao tumewatengeneza na ambao wamejutia makosa yao na sasa hivi wanaenda kutimiza ndoto zao, wanapinga ukatili kwa asilimia zote, kwa sababu ni kitu ambacho kiliwagusa, ni kitu ambacho kiliwatokea. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba wanaenda kubadilisha dunia na kuwa dunia ambayo itakuwa na usawa, haitakuwa na ukandamizwaji wa aina yoyote kwa watoto wa kike.
Lucy Daudi ambaye ni mnufaika wa harakati hizo za Amani Girls Home anafafanua kile ambacho amefaidika kutoka katika shirika hilo.
Shukuru Mungu nilibahatika kujiunga na shirika la AmaniGirlsHome. Limenisaidia mambo mengi, limenielimisha, limeelimisha jamii, limeniwezesha mpaka sasa hivi hapa Ni mambo mengi iliyotusaidia hiyo shirika la Amani Girls. Nilichagua kujiunga na kitengo cha saluni. Nashukuru Mungu nimewezeshwa, kesho kutwa nakabidhiwa vifaa vya saluni. Shirika la Amani Girls linasaidia mambo mengi sana. Limetubeba mabinti wadogo wadogo ambao tulikuwa tunajiepusha na mambo ya ukatili. Mungu ni mwema, limetuwezesha, tuko mbali. Kwa kweli shirika la Amani Girls linasaidia sana.
Na kwenda mbali zaidi kufanua msaada aliyopata.
Mbinu ambayo nimejifunza ni ile hali endapo kama mtu anakufanyia kitendo kibaya, limetuelekeza jinsi ya kujistiri na kujisimamia pia. Na kipindi nimeshapata msaada mkubwa yanapojitokea kama mambo ya ukatili, nimeweza kujikiti na kujikinga vizuri. Nilikutana na changamoto mbalimbali katika kibiashara na kikazi. Nilishawahi kuajiriwa kwenye ofisi fulani, jinsi walivyokuwa wananiongoza sio vyema. Kwa hiyo nilijisimamia na kujipa moyo kwamba katika kazi ya hivyo Mungu alinitetea nikajisimamia vizuri.
Shukrani sana Saisara na Lucy kwa taarifa hizo basi kutoka Amani Girls Home kwa mkoani Mwanza nchini Tanzania. Na sasa basi ni wakati wa mashinani na kupeleka moja kwa moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwake Jeanne d'Arc na Florence Hawa wakielezea jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yamewaathiri wao ni wakulima.
Jinsi tunatumikaka mkazi ya shamba inaonekana juu carte inaharibishwa huku kunakutanaka kunakuwa machangement ya climat, na saa zingine kunakuwa mvula ya mingi. Wakati tunalima unakutana mvula inaporomosha mimea, wala jua inawaka mingi inaharibisha mimea.
Ile nayo ile saison ya jua kali inakuwa mumwezi ya saba, wakati nayo inafika population inahangaika juu ya environnement. Saa kunakuwa jua kali na ni milieu yenye haina source, haina rivière, hakuna maji, tunakosa maji ya kupomper, tunakosa hata ya kukula tunakosa, na inafikia watu wanaingia kule mupori kutafutako maji ya kukula na ni ya buchafu, na kule banapatako maaccident, banajeruhiwa njiani au kule mupori.
Shukrani sana Jeanne d'Arc na Florence kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari mbalimbali. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na video na makala, na unaweza ukapakua na kutumia. Halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN, na kisha subscribe channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.